Sina hata kidogo.
Una stress. Kila limepigwa limemwagika.
Nimeliona.
Eh?
Nimeliona japo la FA lakini pila nimeliona.
Umeenjoy nini leo?
Nimeenjoy vizuri tu na furaha. Si unaniona niko vizuri.
Eh.
Niko na mwanangu hapa, niko nimetulia, yani niko na mwanangu nimefurahi kishenzi, huyu ndo mwanangu.
Hauna stress.
Sina hata kidogo. Ndio maana nimekaa na mwanangu na yani nafurahi, namsaidia kuuza jezi mwanangu. Kwa furaha niliyokuwa nayo leo namsaidia kuuza jezi hapo.
Lakini mbona kama kipigo mmewapa kikubwa wale?
Cha kawaida tu hicho. Kina ukubwa gani?
Kwa hiyo tunaona kidogo dogo.
Hicho babu tunataka tuwape hao vipazi wanaokuja.
Eh.
Ndio kipigo hicho mimi ndo nataka tuwape wao hapa.
Kwa hiyo hawa kimewakuta tu.
Na hao kimewapitia, kimewapalasa palasa tu.
Hasa kusudio
Tuwape wale wanaokuja kesho kutwa tarehe 7.
au mmewaandalia nini hao?
Hao. Si ndio kwamba tumeandalia kipigo tu, mimi nimeandalia kipigo tu.
Lakini una matumaini
Matumaini ninayo na ninaongea na uhakika.
kitu kiko sawa.
Kama kawaida.
Watani leo wamepiga nani ugali leo, umesikia taarifa zao?
Mama Boko. Ugali na sukari nasikia.
Eh.
Wameona mtamu.
Eh? Inawezekana lakini
Ndio ugali sukari mboga.
inawezekana.
Inawezekana akawa amepika hivyo na wakala.
Haya, wewe Mama Boko unamwambia nini Feisal baada ya sakata lake unalosikia inaendelea?
Yaani for sale mimi na wewe for sale wewe. Wewe for sale wewe. Yaani koma koma hivyo hivyo kwa sababu mamake for sale ndo kama mimi mamake Boko. Mama Foseli leo nimemsikia anaongea. Na mama Foseli mimi nakwambia hivyo ulivyoongea kaza hivyo hivyo, hao Yanga hana lolote, atamuumiza mwanao kama hivyo kaumia. Hana lolote anachompa, hana chochote anachompalikia. Kwa hiyo mama Foseli, pambana nao kweli, waambie kutendee haki, wanavyofanya Yanga sio vizuri.